Tunathamini mchango wa Hassan Mwakinyo hasa katika kuhakikisha anavyo unyanyua huu mchezo. Tunaona anafanya kwenye nafasi yake, anapambana na anajitahidi sana kuitangaza nchi yetu ya Tanzania. So sisi ni kina nani tukatae wito wa amesema Return of the King, of the Champion, yes.
The champion.
Tukaona twende naye tumshike mkono kwenye hiyo tarehe 29, ukiangazia kwamba sisi wenyewe pia kampuni yetu ipo ambayo imejikita kwenye mambo hayo. Tukasema sio mbaya tu support na tuhakikishe kwamba huu mchezo wa boxing unaendelea kuwa mkubwa na unakuzwa. Pambano linafanywa na promoter mwingine. So sisi kama Tosh Sports tukaamua tudhamini kwenye upande wa kampuni yetu ya Tosh Cargo, kampuni yetu ya usafirishaji wa mizigo kutoka Tanzania, I mean kutoka China kwenda Tanzania. Yes, kwa hiyo tukasema sio mbaya kwa sababu tunathamini mchango wa Hassan Mwakinyo kwenye mchezo wa boxing, lakini pia tunathamini michezo ambayo inaendelea kuwepo, kwa hiyo tukaona ni vyema tu support.
Kipi ambacho mnakipenda kutoka kwa Hassan Mwakinyo?
Ni bondia bora, ni bondia bora. Mmoja huwezi ukamwacha kwa Tanzania. Ana focus, anajua anachokitaka. Umenielewa? Kwa hiyo yeah, ni mmoja kati ya mabondia ambao wako kwenye nafasi nzuri sana na wana nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri. Kwa hiyo asituangushe Hassan Mwakinyo.
Sawa. Kauli mbiu imeambia Return of the Champ. Kuna watu wakaanza kuuliza champion wa wapi, return wa wapi? Kwa maoni yako, kwa sababu ni afisa mahusiano, imekaaje kauli nzuri kumpa Return of Champion Hassan Mwakinyo?
Ni kwa sababu kama alikuwa kimya hivi, alafu ni champion of course. Kwa hiyo Return of the Champ inaonyesha ni morali, ari na nguvu aliyokuwa nayo katika kuhakikisha anarudi sasa ili tuendelee kuona makubwa ambayo huwa anayafanya. I think ni kauli kubwa, na tukitarajia kwenda kuona hilo pambano, tunatarajia makubwa zaidi kutoka kwake. Yeah.
Mshai kutamani kama Tosh Sports kufanya kazi na Hassan Mwakinyo kwenye aidha kuandaa pambano lake?
Matamanio hayo yapo. Sio yeye tu, mabondia wote ambao wanafanya vizuri tunatamani kufanya nao kazi. Kama nilivyokuambia kwenye mchezo wa boxing huwa haujifichi, unapendwa, ni mchezo unaopendwa. Kwa hiyo bondia akiwa bora na akijua nafasi yake, akijua anafanya nini kwenye jamii, inatusaidia sana sisi katika kuhakikisha mapambano yanafanya vizuri. Kwa hiyo sisi tunasupport bondia yote anafanya vizuri, akiwemo yeye mwenyewe pia Hassan Mwakinyo. Tumewasupport akina Ibra Class ambao walikuwa tayari wameshafanya na tunatamani kuendelea kufanya nao kazi, na si hao tu, hata watakaokuwa wanaanza sasa hivi wanataka kuendelea kuwa wakubwa zaidi, sisi tuko tayari kuwa support bila shida yoyote.
Sasa hivi mabondia wamekuwa wakirushiana sana maneno, huyu anamwita mwenzake wanawake, huyu mwenzake anavaa vikuku, maneno yamekuwa mengi sana. Kwa jinsi mnavyotizama, mnaona inakuza ngumi kama nyinyi ni sehemu ya watu ambao mnatakiwa kulibeba gurudumu kulisogeza mbele?
Sasa hapo mimi kidogo kwangu ni changamoto. Binafsi sioni kama inasaidia chochote. Sioni kama inasaidia chochote, lakini wenyewe wenye mambo yao wanasema kwamba inaongeza chachu ile tambo, kwamba huyu anamtambia mwenzie mimi ni mkali zaidi, umenielewa? Lakini mimi naona isiende kwenye maneno sana, iende sasa ulingoni kwenye kazi tuone, umeona? Hiyo pia itasaidia. Kwa hiyo yeah.
Mmekuwa kwenye historia ya katika pambano la Zanzibar, lakini pia kuna historia nyingine inatakiwa kuandikwa ama kuwekwa kati ya Hassan Mwakinyo na Twaha Kiduku. Hassan yeye ameshafunguka, amesema yuko tayari kupigana na Twaha na amesema kampuni yote yenye kutoa fedha ambayo yeye anataka yuko tayari kupigana naye. Nyinyi kama Tosh Sports na Tosh Cargo mpo tayari kuwa sehemu ya historia kuwakutanisha hii miamba miwili ya ngumi hapa nchini?
Mazungumzo yanazungumzika tena, itakuwa ni bonge moja la fight. Wakituletea sisi proposal tukakaa mezani tukazungumza, haina shida kabisa. Tupo tayari kwa support na hilo pambano tuko tayari kabisa kulisupport. Ni mazungumzo tu hapo. Kama yeye Hassan amekubali na Twaha naye amekubali, as long as wote ni mabondia na wote ni Watanzania na watu watafurahia kuona fight yao, sisi ni kina nani tupinge? Tupo pamoja na nyinyi. Yeah.
Lakini unaamini itakuwa ni fight kubwa Afrika nzima?
I believe so. Yeah, naamini.
Kwa nini?
Sababu ni mabondia ambao umeona wewe mwenyewe unaniuliza kwa nini? Kwa sababu ni mabondia wakubwa Tanzania. Umeelewa unapomzungumzia.